What shocked her ni ile state ya yule mwanaume alikuwa na boxer and a vest. Umeona? So alidrop everything chini, and before she would react, actually she told me ni kama alifaint. Hello my good fans, welcome and welcome to this channel, yani Augustine Official. Imekuwa long before munione this happy. I'm not extremely happy though, but I'm somewhere. I'm somewhere. I'm working on myself and I am somewhere. So today I'm in a, sijui niseme niko wapi, but it's a place that you can meet people. It's a place that you can arrange to meet people in case you do not want to meet them at their place. It's a public place. So mwenye ameniita hapa ni fan wangu mkubwa sana, ni a very big fan of mine. Yani she has been there from the beginning up to this time. She is and she will be, because she's like a mother to me. Yeah, she has mentored me kwa mambo kadhaa, kwa sababu kila wakati maybe akiona napitia magumu, sometimes ananiita ananiambia, "Hey my son, hii na hii iko hivi na hivi na hivi." So this was my first time to meet her. It's actually on a weekend and alikuwa anatoka church. Yeah, alikuwa anatoka church. So today is on a Sunday afternoon. It's actually saa 9:30. So after ametoka kanisa akaniambia she would want to see and give me a word. Na mi nikasema sitapuuza, I'm not going to be deviant to someone who wants to help me psychologically and someone who knows a lot about life. Kwa sababu I guess she's roughly 40 years now. She's a mom. She's a mom of one, a daughter who is sahi ako around 20 years. She's in the university. Anasomea around Kiambu, a university that's located around Kiambu. So akaniita hapa akaniambia, "My son, what I've seen you go through si ati ni kitu ngumu, si kitu inafaa kufanya usononeke moyo." Akaniambia hapana, si kitu inafaa usononeke moyo kabisa. Akaniambia this is something very small, because watu wakikuita ukwambia shida zao, jamani, hata utakuwa na roho ya kuza kuzungumzia tena, kwa sababu utakuwa tu unamwaga machozi. Akaniambia for instance, she has been going through something in silence, na it's something that imekuwa imeumiza roho yake vibaya sana. So nikataka kujua ni nini inaumiza moyo wake, kwa sababu wakati mwingine sharing ama opening up to someone inasaidia sana kupunguza the heaviness in the heart. Unaona ile ango uko nayo, yale majaribu yenye umepitia, at least inashuka kidesign fulani. Unaona? So guys, today actually ameenda, amesema she has to go and catch up on something, na something kama ni hii kupatana ile kikundi ya wamama ya kanisa. Kuna moja ana chair, so she has to go and arrange the house because she has visitors from the church wenye utamvisit jioni. So this is a story that she told me, and I tried to convince her at least akuje on camera awaambie what she went through na venye yeye alifika mpaka mahali aka go through with venye the struggles mpaka mahali aka heal. So this is something that has happened in less than 8 months. This woman, in less than 8 months alikuwa married mara ya pili, kwa sababu anasema yule ambaye alikuwa ameolewa naye hakuwa the biological dad to her daughter. Akaniambia the first thing watu huwa wanasahau sana, when you're looking for a man and you have a kid, ile kitu ambayo unafaa kuzingatia sana ni unafaa kuangalia tabia za huyu mtu ambaye uko na yeye. You have to understand your kid.
Ujue mtoto wangu ni wa aina gani, na huyu mwanaume ambaye nataka kumleta kwa maisha ya mtoto wangu ni mwanaume wa aina gani. Umeona? Kwa sababu kuna watu wengi ambao kwa wakati huu hawawezi ingia kwenye ndoa mara ya pili kwa sababu they have kids wenye ni wakubwa, wenye watakuwa so questioning, and the kids wenye wako so questioning and wanaona ni kama hawahitaji kukua maybe na mzazi. Alafu from the domestic violences zenye zinakuanga reported kila wakati kwa mtandao, kwa TV, so unaona zinafanya mpaka watu wanaogopa. Maybe they think maybe kama their biological dad alikuwa a deadbeat father, wanaona pia ni kama hii kitu itajirudia tena katika maisha yao, and they have gone through a lot to go back kwa hizo struggles again. Umeona? So this woman told me alikaribisha mwanaume mmoja after the first relationship fail. Kulikuja na pale kulikuwa ambaye alikuwa rafiki yake, then wakazi, then kutoka pale wakaenda relationship ikagrow, wakajikuta katika mahusiano, and at long last, after some few years of knowing each other, akaamua, "Let me try marriage with this guy." So the guy has been so good, so caring and providing to the daughter, the mom and everything, rent, kila kitu, school fees. Lakini kwa wakati fulani alinotice kuna ile freedom ambayo aliona iko kati ya huyu mwanaume na yule msichana wake. Akaona maybe the girl had missed upendo wa mzazi wa kiume ambaye ni baba. So maybe akasi mtu akasema labda ameona wacha ile ama anapata ile mapenzi ya baba kwa huyu step dad. So ndipo akaamua sasa ile mambo nitafanya ni wacha niwapee their time, nini nini and everything. So the girl akamaliza form 4 na akajoin campus, you see, and the dad was there providing. He was there physically, psychologically, financially, in every way that he would manage. So one day, that's 2, 3 years after knowing each other, na hata si knowing each other, washa hata move in the same nyumba. Na this woman akasema, "Mimi sitaenda kufanya nini, sitaenda, sitahamia kwako, so you are the one who's supposed to come to my place to juu kwa sababu ya hapa mahali ambapo nakaa na sitaki kuhama kwa sababu I have businesses around, so siwezi taka tena kuenda sehemu nyingine." So akakaribisha yule mwanaume. Venye alimkaribisha tu kwa maisha yake, wameishi kwa amani for 3 good years until the last 8 months, mahali after huyu msichana kujoin this campus, masomo unaona hapa na pale, yeye ndiye anagharamikia. Wakati mwingine huyu mwanaume akakosa kulala nyumbani siku 2, and it was actually on a weekend. So venye alikosa kulala, alirudi nyumbani na alipotea on a Friday, then akarudi nyumbani on a Sunday. But kwa communication alikuwa anafanya communication with the wife. Sijui kama unanipata. Alikuwa anafanya mawasiliano na bibi yake, anamwambia, "Tumetumwa Nakuru kufanya 1 2 and I'll be back on Sunday kwa sababu it's a delivery yenye inafaa kufanyika pale Nakuru, and kuna pia inaitwaje, kuna quotations zinafaa kufanywa za kampuni and they have chosen me, so I have to go huko." The woman tried to question because haikuwa kawaida ati yule mwanaume anafanya kazi weekendi. Kazi yake ni Monday to Friday and that's it. But kwa sababu alikuwa na ule uaminifu, hakushughulika sana. The man was making nini, communications. Alikuwa anapiga simu, anaongea, anamwambia, "Oh, niko salama, uko aje, nini nini." Mambo yanafanyika. Wakaachana nayo, yakaisha. Ile weekend akamaliza shughuli zake, akarudi nyumbani, but alirudi na mavazi ambayo si yenye alikuwa ameenda nayo. Na ile kitu ilimshtua kidogo juu mwanamke ambaye ni fan wangu ni akikuja, alikuja na ile mavazi mpya, si yenye alitoka nayo. Alafu zile zenye alitoka nazo akurudi nazo.
Unaona? Hapo sasa ndiye alianza kuchanganyikiwa kidogo, akamwambia, "Ah, mavazi yako kazini na usiwe na wasiwasi wowote, niko pale na next time narudi pale nitafanya nini, nitakuja nazo." Wakaelewana na it was not a big deal at that time, na mambo yakaisha. So the second week pia the man called, still on a Friday. Akapiga simu akauliza, akamwambia, actually tena ile ilifanyika last time inafanyika tena, kuna kwa sababu the company trust me a lot, imeamua tena kunituma sehemu ile kwa sababu it's part of what I do for the company. Kwa sababu unajua kuna zile kampuni inaangalianga yule mtu ambaye ako so flexible, mwenye yani kazi yake ni nzuri na wanamtrust, wanampea the trust and they can trust them with everything. So huyu jamaa alijieka pale, kujieka pale sasa the wife doesn't know anything, yeye anajua tu bwana yuko kazini. Na huyu mwanamke akasema, hii hapana, what I do, I won't vumilia kukaa peke yangu kwa nyumba, so what I do, let me go nifanye shughuli zangu mbili tatu pale, na nikimaliza kufanya, because it's on a Friday, mine is business na nafanyanga from a Monday to Friday. On weekends I actually do not do anything because I have to rest on a Saturday, nifanye cleanness on a Sunday, niende kanisa, ndio Monday niamkie kazini. So what happened, after ametayarisha kila kitu akaamua, let me go to a supermarket nifanye shopping, na instead ya kukaa hapa niboeke, niende mpaka kwa yule msichana wangu, at least ni spend a weekend over there. Akafanya shughuli zake akamaliza, akaenda akafanya shopping and everything, and akaita Bolt ikampeleka moja kwa moja mpaka ile sehemu ambayo yule mtoto wake anasoma. But in one way or another, unajua anatoka Nairobi akienda Kiambu, so jam hapa na pale, it's on a Friday, watu wanaenda sherehe, wana wengine wana travel back to their homes, wengine wako ina shughuli ni mingi on Fridays. So kulikuwa na jam and she ended kufika pale karibu na the university around 9. Kufika pale, akaamua sasa instead nimpigie simu akuje kunitafuta mimi hapa mahali nipo na najua mahali anaishi, let me go and surprise her because in less than a week kuna birthday yake, na acha niende nimchukulie 1 2, at least hiyo nikue kama hiyo weekend ingine sitapatikana kwa sababu shughuli zinaweza kutokea anywhere, ikue imefanya nini, at least nimemspoil nini nini asikasirike because she is the only child I have. Akamaliza akaenda. So kuenda pale akakumbuka kuna kitu hajanunua tena, akarudi kwa supermarket akachukua drinks. Actually alichukua kuna drink fulani aliniambia inaitwa Shamdo, it's non-alcoholic. Akaenda akachukua na a cake, a small cake yenye maybe yani alikuwa tu anataka kuchukua vitu kidogo kidogo zile ambazo at least wataspend nazo before, maybe kama wata watch movie nini nini, wa keep busy and everything. Then akamaliza akabeba mizigo yake. By the time anafika kwa ile nyumba ule msichana ni saa 4 kamili. Pale amejua amejibuyia mpaka food yake kwa sababu ana assume maybe by the time she goes pale kwa ule msichana maybe atakuwa amemaliza maybe kupika, and it was supposed to be a surprise, so maybe atapata the exact thing. Yeah, so let her abebe kila kitu, pike ya chakula yatakula, afike pale. Wakati alifika pale alisikia kulikuwa na music and stuff, but mlango iko imefungwa. So as usual, ule ni msichana mkubwa, so wako na yale mazoeano ya mama na mtoto ambayo wameishi, wako na ile mazoeano. Unajua ukiwa you have a child and it's the only child you have, kuna ile sitaki naona respect, kuna respect, but kuna ile mazoeano ya mtoto na mama yake. So walikuwa na hiyo mazoeano, sometimes they can prank each other, wengine sijui sometimes wafanye mchezo hapa na pale, kwa sababu ni hao tu wawili, then the dad, but the larger part of their life wameishi tu yeye na msichana wake peke yake. So akaenda pale, then akasukuma mlango polepole pole. Wakati alimaliza tu kusukuma mlango tu hivi, kwa sababu yule msichana alikuwa anaishi kwa a bed sitter, anaona yule mume wake amekaa kwa kitanda yule msichana wake, na msichana wake ako bathroom.
kwa sababu hakuwa pale. So what shocked her ni ile state ya yule mwanaume alikuwa na boxer and a vest. Umeona? So alidrop everything chini, and before she would react, actually she told me ni kama alifaint, because by the time nini she woke up, alipata anapewa first aid na msichana wake and everything was tensed, watu wameshtuka, the man had dressed up, wamefunga mlango, and venye ameamka tu hivi, they're trying to at least kufanya the environment ilikuwa so cool juu hakuna mwenye anataka kuanza conversation. Like she wouldn't believe chenye aliona, juu huyu jamaa anafaa kuwa kazini Nakuru, yeye ameenda Kiambu kutembelea msichana wake, na anapata yule mwanaume ambaye ni stepdad wa msichana wake kwa ile nyumba, na msichana wake anatoka kwenye bathroom na towel. Actually anasema kwa hapo juu kwa wardrobe kuna hii table ya wasichana ya kufanyia makeup, kulikuwa na unused condoms hapo juu na hazikuwa full, like you know the packet, and then kuna moja moja au sijui zinakuanga ngapi, but zilikuwa packet kama mbili hapo juu. So na kuna packet ilikuwa imefunguliwa because zilikuwa zishatumika. So alikuwa so shocked, like angeamini yeye na msichana wake wameshare mwanaume mmoja, a man mwenye alitrust, mwenye alipatia roho yake, mwenye aliona ni kama atakuwa tofauti na yule mwingine. Hakuamini amefanya kile kitendo na yule msichana wake. Actually alilia sana, alilia sana, na hiyo kitu ikutoka kwa roho. It has been 8 months now, na mpaka saa hii akinieleza alikuwa anatoa machozi mpaka nikajiuliza, like sometimes unaweza ona unapitia shida, lakini the moment somebody somewhere mwenye unaona tu ako very healthy, mwenye unaona tu ako well off, they have everything they want, huyu mtu akafungua roho yake, hautaamini yale mambo ambayo atakwambia, hautaamini kwa sababu hauwezi, yani kitu kama ile ni kitu yenye angetarajia, kwa sababu yeye amekuwa mpaka imagine mtu umeamini na familia yako, mtoto wako, baadaye unampata amelala na huyo mtoto. So guys, she told me sometimes this is something that women ignore. Wakati unaingia kwa ndoa nyingine na uko na watoto, jaribu kuangalia aje, especially watoto wa kike, jaribu kuangalia kama the security of these kids, because yule msichana mdogo maybe alimlure with money, starehe za hapa na pale mpaka akamfikisha pale, and ni kitu ilimvunja roho sana, kitu yenye hatawahi sahau. Yeah, they're in good terms na msichana ni sawa, because the girl claimed she was drunk na mwenye alibuy hiyo pombe ni the stepdad. Ajui kama aliekewa kitu ndani, yeye ajui what happened, but anasema purely that was the first time they ever did that. But again ni aibu sana, like nakwambia yule mwanamke alikuwa ananielezea akilia, sikuamini mpaka yani anafanya uone ni kama you're going through nothing. Ukimsikiza tu vizuri unaona yani you're going through nothing. So guys, that was it. Aliniambia ni wa, but she encouraged me. Akaniambia when things happen in your life, it's maybe some of them they are just trials from God zenye zitafanya umkaribie Mungu zaidi. Umeona? Umkaribie na kumjua Mungu zaidi, kwa sababu vitu mingi zinafanyika na hatuwezi kuzuia zingine kwa sababu zinakujanga ghafla, lakini ukimweka Mungu mbele, vitu zinakuja zinakuwa rahisi kwako, kwa sababu Mungu ndio muweza yote. So guys, sina mingi ya kusema, ila kuwakumbusha tu, do not forget to subscribe. Kama huja subscribe na you watching me, subscribe, comment. Yeah, comment. Hapa ni kusaidiana kwa sababu your single comment inaweza change a life somewhere. Share the video, And I'll bring you more content. But for now, bye.